Zile zile. Kule tulikutana kwa ajili ya mechi ya fainali ya Muungano, lakini huku tumekutana kwa ajili ya mechi ya ligi NBC. Maana yake kwamba leo kuna matokeo mawili, kuna mwingine anaweza kutafuta hata pointi moja na kuna mwingine anaweza kutafuta pointi tatu, ili kwa namna ambavyo anakwenda kutengeneza mazingira mazuri. Lakini wote kwa wote namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa salama Meja Isamuhyo.
Pengine unaona pressure mtani ana pressure ama Simba na pressure kuelekea mchezo huu?
Ya, ni mechi ya dabi, huwezi kukosa kuwa na pressure. Timu zote mbili zina pressure, mashabiki wana pressure.
Nani anaingia?
Simba tunaingia na confidence, lakini it is over confidence, kwa sababu najua mpira wa miguu namna ambavyo ulivyo, lakini kama Simba tumejipanga vizuri kuja kupambana ili kuhakikisha kwamba tunapata point tatu. Sisi kama mashabiki pati yetu mnaona tumecheza vizuri, mashabiki wamekuwa wengi katika uwanja wa Meja Isamuhyo kuja kuisupport timu yetu. Mimi naamini management ya Simba wametekeleza yale majukumu ambayo wanapaswa kutekeleza kama management, na mwalimu Steven Barker amekaa na timu yake ametengeneza vizuri. Kwa hiyo kikubwa kila mmoja kwenda kutimiza majukumu yake kwa 100% kuona namna ambavyo tunapata matokeo inshallah. Mimi na imani tutapata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kisugu, tumeona namna mchezo ulivyochezwa kule Zanzibar, hamkuweza kupata goli kwa maana ya dakika 90, lakini ikaenda zaidi kuongezwa dakika 30 ndio mkaenda kupata mkwaju wa penalti. Pengine unahisi safu ya ushambuliaji ya Simba haifanyi majukumu yake kwa usahihi ama kuna shida na kuna maeneo gani ya kuboresha pengine?
Mimi naamini kwamba timu inafanya majukumu sahihi, wachezaji wanafanya majukumu sahihi, lakini kama nilivyosema awali, ule ni mchezo mwingine na huu ni mchezo mwingine. Ule ni mchezo ambayo mentality ya wachezaji wanaamini kwamba tukipata suluhu tutakwenda kwenye penalty, lakini hii mechi watu wanaamini kwamba tukipata suluhu tunakwenda kugawana point. Hiyo ni mechi mbili tofauti. Hata game approach ya mwalimu inakuwa tofauti, na ndio maana nikasema kwamba kila mchezaji yuko vizuri na anajua nia na madhumuni ya hii mechi ni nini. Kikubwa kila mchezaji anajua kuona namna ambavyo kwenda kuchukua point tatu, na dhamira hii mechi ni kujenga misingi iliyokuwa bora kuelekea katika ubingwa wa ligi ya NBC, kwa sababu tuna imani kwamba leo tukipata matokeo mazuri tofauti na yeye anaongoza ligi itakuwa ni point 2. Aliyakuwa tukitambua mbele kuna mechi takriban 8 ligi ya NBC, kwa maana kwamba tunakwenda kutengeneza matumaini makubwa sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mchezaji anajua umuhimu wake na kila mchezaji na imani kwamba atakuja kujituma ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo na kujiweka katika mazingira mazuri kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
Young Africans anaingia katika uwanja huu akiwa na kumbukumbu kwamba umetoka kufunga Zanzibar. Hakutii shaka na ukizingatia anaingia akiwa na jeraha moyoni mwake.
Au unajua kuna ule msemo wanaosema mapolisi tu ti sheruti kabla hujashurutishwa. Yanga yawezekana wakakataa kutii, lakini watashurutishwa. Na imani kwamba wao kama wao wamejipanga, lakini sisi tuko katika uwanja wa nyumbani, na siku zote mtu anacheza nyumbani anakuwa na confidence kubwa kuliko ni yule ambaye ni mgeni. Tunaamini na tunaheshimu kwamba Yanga ni timu bora, ni watu ambao wanajua kupambana, lakini tunaona kwamba sisi ni bora na wazuri zaidi kuliko wao. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi na imani kwamba tutakuja kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Na ukiangalia wadau mbalimbali wa michezo wamekuwa wakizungumza kwamba Young Africans imekuwa na kikosi kibovu, si kikosi kile imara kama cha mara ya kwanza. Wewe unaona Young Africans ni dhaifu kuelekea katika mchezo huu?
Hatuwezi kuwadharau Dar es Salaam Young Africans. Tuna imani kwamba ni timu nzuri, timu bora. Ni timu ambayo takriban wamechukua ubingwa wa miaka 4 kwenye nchi. Kwa hiyo leo haya maneno ya propaganda sisi hatuchukui. Si kama Simba tunajiandaa kwa namna ambavyo tunakwenda kukumbana nao. Kwa hiyo haya maneno kusema Yanga imeshuka, Yanga hii itabaki kuwa ni historia. Lakini ukweli lazima tuheshimu Yanga kama timu, lazima tuheshimu Yanga kama mabingwa ambao tunakuja kupambana nao katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Si kama Simba na amani kwamba tumejipanga vizuri ili kuhakikisha tunapata matokeo.
Jana tumeona baadhi ya picha zikitrendi mno kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha hali ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine wanafikiri Young Africans walikuwa wanatia shaka ama walikuwa wanaogopa kucheza na Simba wakitamani ratiba ibadilishwe, na baadaye tukaona Simba wakapiga picha tofauti na zile ambazo walirekodi Young Africans.
Ni ngumu sana kuwajibia mazimbukuku. Ngumu sana kuwajibia mazimbukuku. Na nimesema kwamba kuna muda football yetu inakwenda sio sehemu sahihi sana. Wale wenye mamlaka kuna muda mwingine wengine lazima wawe wakali sana ili kuona namna ambavyo kuna hali fulani wanaizuia katika ligi yetu. Tumekuwa na ligi bora sana, lakini kuna baadhi ya watu wanapambana kuhakikisha kwa namna moja au nyingine ligi yetu inaweza kuwa sio bora. Waandishi wa habari nyinyi mmekuwa mashahidi, mmefika katika uwanja wa Meja Isamuhyo, mmeona picha ya Meja Isamuhyo, kilichokuwa kinaonyeshwa jana na leo ni sawa? Kile kilichokuwa kinaonyeshwa kiko sawa sawa. Kwa hiyo ni ngumu sana kukaa kwenda kuwajibu mazimbukuku, ni kuwaacha tu. Sisi kama Simba tumekuja kupambana kwa namna ambayo tunapata nini matokeo. Wako watu wanafanya makusudi kuona namna ambavyo wanashusha ubora wa ligi yetu, lakini mimi na imani kwamba ligi yetu itaendelea kwa nini? Kwa bora. Haiwezekani mnakuja mnapotosha watu, mnaonyesha picha ambazo sio sahihi, sio jambo jema. This is the football. Huu ni mpira, tusitengeneze chuki katika mpira. Tutengeneze umoja, tutengeneze furaha, kuna namna ambavyo tunaishi katika amani na umoja na upendo. Lakini unapokwenda kuharibu taswira unakusudia nini? Alafu kibaya zaidi wangefanya mashabiki, ni kweli anakwenda kufanya kiongozi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba management imeona na itakaa kimya.
Watalifanyia kazi na sisi tunaamini kwamba watakwenda kufanya kazi kwa namna ambavyo hali kama hiyo haiwezi kufanyaje kujirudia, kwa sababu tunapokwenda kuiachia hali ijirudie, maana yake nini? Tunakwenda kujengeneza taswira baadhi ya watu, kuwatia waoga, kutia uoga kuna namna ambavyo mechi haipo, kwenda kuihamisha dunia kwamba leo dabi inakwenda kwenye kiwanja ambacho hakistahili. Leo unapokwenda kuzungumzia Meja Isamuhyo, unakwenda kuzungumzia kiwanja cha pili kwa ubora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakwenda kuzungumzia kiwanja cha kwanza kwa vipimo vikubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Pichi yake ni nzuri. Jana wao walianza wa kwanza kufanya mazoezi katika uwanja Meja Isamuhyo. Simba baadaye wakafanya mazoezi katika uwanja. Hali ya picha ambazo mmeziona kati Simba anavaa mazoezi na hali ya picha ambazo mmeziona Yanga anavaa mazoezi zinalingana. Kwa hiyo ni mazimbukuku kuwajibu, na mimi nitakuwa katika kundi hilo, aliyakuwa siwezi kuwa katika kundi hilo.
Mchezo uliopita mlikuwa na mwamuzi kutoka Kenya, leo mnaye Morocco, pengine unamwamini kwa asilimia kadhaa?
Mimi siku zote imani yangu kumwamini mwamuzi ni yule ambaye namuona kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo siwezi kusema unamwamini hali ya kuwa bado hajakwenda kutekeleza majukumu yake. Ili ni muamini aende akatimize majukumu yake vizuri, baadaye ndio nitakuwa na uwezo wa kufanyaje?
Nililia kwamba waamuzi watoke nje.
Yes, kwa sababu tuna imani kwamba wanaweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Nasi tuna waamuzi ambao tunaamini kwamba wana uwezo mkubwa wa kutafsiri mpira wa miguu. Lakini waamuzi wetu mara nyingi yanakuwa makosa ya kibinadamu, yafanyaje? Yanajirudia. Na ndio maana fika mahara tunatamani kuna namna ambavyo wanakuja marefari wengine kuchezesha hizi mechi na kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Leo hii Dar es Salaam Young Africans ambaye tunacheza naye hapa katika uwanja Meja Isamuhyo hajapoteza mechi yoyote, lakini hajapoteza sika la kwamba ameshindwa kufunga.
Ndio.
Walokwenda kumtetea ili Yanga asionekane amepoteza mechi ni waamuzi. Mnakumbuka Zanzibar katika ligi ya NBC mwamuzi alikwenda kukataa goli akadi aliyakuwa goli clear. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ujio wa waamuzi sio ujio mbaya, ni ujio mzuri. Kikubwa waende kutafsiri sheria 17 ambayo kila mmoja ataridhika.
Mnazihitaji alama tatu kwa namna gani ukizingatia Young Africans amewacha kwa point 3?
Hakuna jambo wana Simba tunalitaka katika maisha yetu toka Mungu atuumbe kama point tatu zidi ya Dar es Salaam Africans leo. Yaani leo hakuna tunachokihitaji zaidi ya point tatu. Zina maana kubwa, zina taswira kubwa na zinakwenda kutengeneza misingi ya kuna namna ambavyo tunakwenda kupambania ubingwa wa ligi NBC. Shukuru.